Yesu.
Amen. How many people are blessed to be in the house of the Lord to witness this powerful wedding?
Amina. Wangapi wamebarikiwa kuwa nyumbani mwa Bwana ili washuhudie harusi ye kubwa?
Why can't I hear a beautiful noise unto the King of Glory?
Wapi kelele kwa ajili ya Bwana wa utukufu?
A beautiful noise unto the King of Glory. Amen.
Amen.
This the place you'll want to be.
Hapa ndipo mahali ungependa kuwepo.
Amen.
Amen.
A place where God has gathered us together with a wonderful team from Nyakach, from Mwache. Today we are together with them, these wonderful families. Let's appreciate them. Let's appreciate them.
Mahali Mungu ametuunganisha pamoja na wale wanatoka Nyakach na Godmuoche, tuwapigie makofi.
Hallelujah. Hallelujah. God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Before we do what we are supposed to do,
Kabla tutende kile twatakutenda,
why can't I bring to our understanding the issues of the family?
wacha nilete katika kuelewa kwetu mambo ya jamii.
I want us to know what we are doing. Do we know what we are doing?
Nataka tujue kile tufanyacho.
I want to bring to our understanding
Nataka nifahamishe wote
the foundational things about the family.
misingi zote za jamii,
Foundation for blissful marriage.
misingi ya ndoa inayopendeza na kubarikiwa,
Foundations for a beautiful marriage.
misingi ya ndoa nzuri.
Foundation is the basis which something is founded.
Msingi ni mwanzo kinachobeba jambo fulani,
A principle of a thing.
jambo halisi ya kitu fulani.
It can also be referred as a starting point or an establishment of a thing.
Laweza elezwa kama kianzilishi ama kitu cha kusitiri jambo fulani.
Referred to as a starting point.
Inaelezwa kama mahali pa mwanzo.
Today, the bridegroom and the bride, this a starting point.
Leo bwana na bi harusi, hii ni sehemu ya mwanzo,
For a married Christian couple to experience marital bliss
ili wanandoa wa Kristo wapate ua ya ndoa.
is foundational truths that must be established.
Ni ukweli za msingi ambazo lazima zisitirike.
Proverbs chapter 12 verse 7 says, the wicked are overthrown and are not, but the house of the righteous shall stand.
Mithali 12 na mstari wa 7 inasema kwamba waovu huangamia hata hawako tena, bali nyumba ya mwenye haki itasimama.
So the house of the righteous will always stand no matter the storms that they see.
Sasa nyumba ya mwenye haki itasimama hata kama inakutana na dhoruba jinsi gani,
Regardless of any trial
licha ya majaribu yeyote
or tests,
ama mtihani,
it will remain unshaken or unshakable.
itabaki kisichotingizika.
They shall stand.
Zitasimama.
The house of Roy, the house of Christabel, that house must stand.
Nyumba ya Roy, nyumba ya Christabel, hiyo nyumba lazima isimame.
So we are talking of foundations for a blissful marriage.
Sasa tunaongea kuhusu msingi ya ndoa inayong'aa.
What are these foundations?
Misingi hizi ni zipi?
I have few that I'll do today.
Ninayo machache nitakayoelezea leo.
The rest I'll wait for another wedding.
Mengine nitasubiria harusi nyingine.
I'm still waiting. I have sons and daughters in the house. I'm still waiting for.
Bado nasubiria, nina vijana pamoja na mabinti nyumbani.
So this foundation today allow me just to release 5 to us.
Sasa hizi misingi nataka niachilie matano tu kwetu.
Bridegroom and the bride, look unto me.
Bi na bwana harusi mnitazame.
Number one foundation is the Word of God.
Msingi wa kwanza ni neno la Mungu.
The Word of God is a strong and a sure foundation.
Neno la Mungu ni msingi wima tena hakika.
Once you have the Word in your marriage, the Word of the Lord in your marriage
Mara tunapokuwa na neno la Mungu katika ndoa lako,
is a wise thing.
ni jambo la busara,
It's a sure foundation.
ni msingi hakika.
As a married couple,
Kama walioolewa,
the Word will guide you.
neno litakuongoza,
The Word will lead you.
neno litawaongoza,
The Word will inform you.
neno litakufahamisha,
The Word will enlighten you.
neno litakutia nuru,
And the Word will direct.
nalo neno litakuongoza.
And I'm seeing that this marriage between Roy and Christabel
Ninaona ndoa hii kati ya Roy na Christabel
will be directed by the Word.
itaongozwa na neno.
Let's clap for the Word of the Lord.
Tupigie neno makofi.
So the Word will handle things pertaining to finances.
Sasa neno litaongoza mambo ya fedha.
The Word will handle the children that you'll give birth to.
Neno litashughulikia watoto ambao mtawazaa.
In any case you are pursuing your career, the Word will guide you.
Ikiwa unasomea utaaluma wako, neno litakuongoza.
The Word will also make you to have powerful decisions in your home.
Neno litakuwezesha kuwa na uamuzi bora katika nyumba yenu.
You have the ministry, the Word will take charge.
Na katika huduma neno itachukua shukani.
So my prayer is, let the word of the Lord be too much in your family.
Sasa ombi langu ni neno la Mungu lizidi katika jamii yenu.
Number two,
La pili,
the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
He is our helper.
Yeye ndiye msaidizi wetu, ndiye mwalimu wetu,
He is our teacher. He is our guide
na ndiyo mwongozo wetu
in all things.
katika yote.
John chapter 14:26 says, but the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring to you remembrance all the things that I said to you.
Yohana 14:26 agano lasema, lakini huyu msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
The bridegroom and the bride allow the Holy Spirit to teach you all things.
Bi na bwana harusi, mruhusu Roho Mtakatifu awafundishe mambo yote.
Let's clap for the Holy Spirit.
Tupigie Roho Mtakatifu makofi.
Number three,
La tatu,
God at the center.
Mungu katikati.
A union between a wife and a husband alone is not enough
Muungano kati ya mke na mwanamume si haijatosha hiyo tu.
for a marriage to experience mental or mental bliss. It takes union of three: a husband, a wife, and God at the center.
Ili waliooana wapate upako wa ung'ao, itabidi kuwe na mwanamke, mwanamume na Mungu kati yao.
The marriage, to experience marital bliss, it takes union of three: the husband, the wife, and God is at the center.
Ili waliooana wapate mng'ao wa ndoa, lazima kuwe na muungano kati ya watu watatu hawa, mwanamke, mwanamume na Mungu kati yao.
Ecclesiastes chapter 4, verses 12.
Mhubiri 4:12.
A threefold cord is not easily broken.
Kamba iliyosokotwa mara tatu sio rahisi kukata.
It's not easy.
Sio rahisi.
Where you've seen three,
Unapoona watatu,
a husband, wife, and God at the center, that cord cannot be broken.
mwanamke ama mwanamume mkewe pamoja na Mungu kati yao, basi msokoto huo haiwezi kakatika.
When you realize Jesus at the wedding of Cana Galilee,
Ukimwona Yesu katika harusi ya Galilaya,
Jesus was at the center of that marriage.
Yesu alikuwa katikati ya ndoa ile,
And because he was there,
na kwa sababu alikuwepo,
and because Jesus is also here,
na kwa sababu Yesu yupo hapa,
wine will never dry.
basi divai haitaisha.
Let's say amen to Jesus.
Tuseme amina kwa Yesu, kwa sababu Yesu yumo humu.
Because Jesus is here, that wedding,
Harusi hilo,
that marriage will never dry.
ndoa hilo halitakauka.
The stability of marriage
Uwima wa ndoa
is guaranteed when God is at the center.
imethibitishwa Mungu akiwa katikati.
So many marital setbacks
Sasa shida nyingi za ndoa
can be traced back to when the couple took God out of marriage or of marriage. Yeah.
zinapatikana wakati ambapo bi na bwana harusi waliondoa Mungu miongoni mwao.
So apart from God, you can do nothing.
Kando na Mungu hauwezi lolote,
And it is absolutely nothing.
na hakika hamna chochote.
Number 4, prayer.
La nne, maombi.
And the prayer is simply talking to God.
Maombi kwa rahisi ni kuongea na Mungu.
Roy, prayer, Christabel, prayer should be like water in your house.
Roy, maombi, Isabel, maombi iwe kama maji nyumbani kwako.
Pray. Keep on.
Omba.
When you've seen certain arguments,
Ukiona mjadala fulani,
disappointments, disagreements, surely they will come in.
kushushwa moyo, kutokubaliana, zitakuja hakika, zitakuja.
They will come in. But let prayer
Lakini sababisha maombi
be the principal thing at home.
iwe kanuni nyumbani.
Let's clap for prayer.
Tupige maombi makofi.
So God brought you together as a couple.
Sasa Mungu amewaleta pamoja kama wapendanao,
And he knows that prayer will keep you.
na najua ya kwamba maombi itawahifadhi.
So embrace prayer
Sasa ingia katika maombi kama mtu binafsi na kama wapendanao.
as individual and as a couple. These are wisdom nuggets I'm giving to us.
Haya ni maneno ya hekima ninawapa.
Prayer is a must.
Maombi ni lazima.
So any family
Kila jamii
who does not pray,
wasioomba
they are heading to something bad.
wanaelekea pahala pabaya.
Prayer is the key.
Maombi ndiyo funguo.
Family who prays,
Jamii inayoomba
a lot of things happen to them and on a positive way.
mengi yawatendekea kwa wema.
Prayer is the key.
Maombi ndiyo funguo.
Lastly, where I want to dwell,
La mwisho, mahali nataka kudumu,
a fighting spirit.
roho ya vita.
Develop a fighting spirit for your family.
Kuza roho ya vita katika jamii yenu.
Fight for your family.
Pigania jamii yako,
Fight for them.
wapiganie.
How do we fight?
Tunapiganiaje?
Because our fight is not physical.
Kwa sababu vita vyetu si damu na nyama.
That's why we call in the prayer.
Ndio maana tuwaita maombi.
But we have to be fighters.
Lazima tuwe wanavita.
Kenyans who are here, you have to fight for your family.
Wakenya mlio hapa lazima mpiganie jamii yenu.
Family has reached to a certain point where people are digging their own graves.
Familia imefika mahali ambapo watu wanachimba makaburi yao wenyewe.
They are tired.
Wamechoka.
Some few weeks I was seeing some agencies who were making their own graves.
Wiki chache zilizopita nikaona vijana wanajichimbia makaburi yao.
When politics fails,
Siasa inapoanguka,
let our family be strong.
jamii yetu isimame wima.
Things can fail.
Vitu vyaweza anguka.
Any other institutions can fail.
Hata taasisi yeyote inaweza anguka.
But let us fight for our families.
Ila tupiganie jamii yetu.
And as a prophet of God, I'm saying this, that our families will not fail.
Kama nabii wa Mungu nasema hivi, jamii zetu hazitaanguka, zitasimama na zitasimama dhidi ya majaribu ya muda.
They will stand, and they will stand the test of time. When there is no hope outside there,
Basi ikiwa kuna tumaini kule nje,
let our children, let everybody at home, let them see hope in us.
watoto wetu, kila mtu nyumbani waone tumaini ndani mwetu.
Husbands who are here, wives who are here, fight for your family.
Wanaume walio hapa, wanawake walio hapa, pigania jamii yako.
Tell your neighbor, be a fighter.
Mwambie jirani kuwa mwanavita, kuwa mwanavita.
Be a fighter. So there is a great need in the current church
Kuna hitaji kubwa katika kanisa ya leo
and in the society to fight for families.
na katika jamii, ili kupigania jamii.
You have to fight for your family.
Lazima upiganie jamii yako.
Resort to fight for your family and convict them, pursue, give them persuasion of God's will.
Amua kupigania jamii yako na kuwasawishi kuhusu mapenzi ya Mungu,
That the will of the Lord, the perfect will of the Lord upon our families will stand.
ili mapenzi ya Mungu timilifu katika jamii yetu isimame.
Amen. Do you believe the word?
Amen. Je, unaamini neno?
Do you believe the word of God?
Je, unaamini neno la Mungu?
Do you believe the word of God upon our families?
Je, unaamini neno la Mungu juu ya jamii yetu?
Do you believe that God's desire is for your family to stand?
Je, unaamini ya kwamba mapenzi ya Mungu ni ya kwamba jamii yako isimame?
Do you believe that the joy is the portion of your family?
Je, unaamini ya kwamba furaha ni sehemu ya familia yako?
Do you believe that God has something good for your family?
Je, unaamini ya kwamba Mungu anayo kitu chema kwa ajili ya jamii yako?
Do you believe that God does not like divorce?
Je, unaamini Mungu hapendezwi na talaka?
Do you believe that polygamy is against God's will?
Je, unaamini kuwa wanawake wengi ni dhidi ya mapenzi ya Mungu?
Do you believe that regardless of storms in marriage, you are supposed to stand?
Je, unaamini ya kwamba licha ya dhoruba ya katika ndoa lazima msimame?
Do you believe that God wants you to remain faithful to your spouse?
Je, unaamini Mungu anataka ubaki mwaminifu kwa ajili ya mpenzi wako?
Do you believe that you don't need to get sexual satisfaction from any other person other than your wife or husband?
Je, unaamini ya kwamba haifai upate kuridhishwa kingono kupitia mwanamume wako ama mwanamume asiye wako ama mwanamke asiye wako?
Do you believe that it depends on you to make the marriage work?
Je, unaamini ya kwamba ni juu yako usababisha ndoa yako iendelee?
Do you intend to take responsibility for your marriage?
Je, unanuia kuchukua wajibu kwa ajili ya ndoa yako?
Do you know that not many want you to succeed in your marriage?
Je, unajua ya kwamba sio wengi wanakutakia kila laheri katika ndoa yako?
Do you believe
Je, unaamini
that God wants you to take full responsibility?
ya kwamba Mungu anataka uwajibike kikamilifu?
Roy, take full responsibility.
Roy, ajibika kikamilifu.
This marriage is not come we stay.
Ndoa hili sio kuja tuishi.
This marriage is come we live.
Ndoa hili ni kuja tudumu.
Young people who are here, you are getting me right.
Vijana mlio hapa mwanepata sawasawa.
Take full responsibility.
Ajibika kikamilifu.
This now yours.
Huyu sasa ni wako.
Don't throw it into the mouth of hyena.
Usimtupe kwa midomo ya fisi.
Don't throw her.
Usimtupe.
Christabel, full responsibility.
Christabel, ajibika kikamilifu.
This is your guy.
Huyu ni wako.
See the way he's handsome.
Ona alivyo wakupendezea.
See, look at him.
Muangalie
Wunyakach.
mwana wa Nyakach,
Beautiful. Handsome, handsome.
mtanashati.
Look at him.
Muangalie tena.
Look the way he fits those clothes.
Angalia vile nguo imemtoshea.
So take full responsibility.
Sasa ajibika kikamilifu.
Roy, look at her.
Roy, mtazame, mrembo.
Beautiful. Hi. I've never seen a beautiful lady like this. See, look at her. Look at her.
Sijawahi ona binti kipusa kama huyu.
Ay, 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 ay.
Mtazame.
No, no, no spot, no mark on her. No beatings on her.
Hamna alama, hamna kofi, alama ya ndondi haipo kwake.
Ready for everything.
Amejiandaa kwa ajili ya kila kitu.
She's very much ready.
Amejiandaa kabisa.
So take full responsibility.
Sasa ajibika kikamilifu.
Next year at the same time,
Mwaka kesho muda kama huu
you are going to be fruitful.
mtakuwa na tunda.
Things will come out of that responsibility.
Mambo yataondoka katika wajibu huo.
I must receive some blessings. I must bless some people from that home. If it is not twins, I don't know. Things are going to happen in IGM. I'm going to carry and bless babies here.
Lazima nibariki watu katika jamii, hata kama si mapacha basi sielewi, lakini nitabariki watu hapa.
Amen.
Amina.
No beatings.
Hamna makofi.
Very beautiful.
Mrembo sana.
Walking majestically.
Natembea kifalme.
Going by the sound of the music.
Anaenda na mdundo wa mziki.
She could not miss her steps.
Angekosea katika hatua zake na mdundo.
Directed towards her seat. I was looking at her the way she was sitting down.
Anapoelekea katika kiti chake, nilikuwa namtazama jinsi anavyochumaa kuketi katika kiti chake.
So brother, maintain that beauty.
Sasa ndugu yangu, dumisha urembo huu.
Roy, maintain that beauty.
Roy, dumisha urembo huu.
Christabel, maintain that beauty.
Christabel, dumisha utanashati huu.
Look at me and my wife. I've maintained the beauty. Now we are almost 29 years in marriage.
Uniangalie na mke wangu, nimedumisha urembo. Sasa tuna karibu miaka 29.
Next year I'll be celebrating the 30th year in marriage.
Mwaka kesho ninasherehekea miaka 30 katika ndoa. Jamani,
I've maintained the beauty.
nimedumisha urembo,
She has also maintained the handsomeness.
naye amedumisha utanashati wangu.
No much arguments in the house.
Sio kuvurugana ama kuvutana na mambo katika nyumba.
We communicate directly.
Tunawasiliana moja kwa moja.
I say, sweetheart, there you've missed the mark.
Namwambia mpenzi, hapo umekosea.
And you will say, where have I missed the mark?
Anasema nimekosea wapi?
You will say, here and there.
Nasema hapa na pale.
But not, your option should not be exchanging blows.
Lakini mbadala yako isiwe ile ya ndondi.
I want you to have the understanding. Responsibility comes with the understanding.
Lazima uwe na kuelewa. Wajibu unakuja na kuelewa.
Amen.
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 Amina.
Full responsibility.
Wajibu timilifu.
Be there for her.
Patikana kwa ajili yake.
Not all the time you are missing, you say, I had bought the TV is in the house, fridge is in the house, and the big sofa set is in the house. She did not marry the sofa sets and the TV. She married you. So have a full responsibility. Don't throw responsibilities to TVs and my sofa sets and my butterflies and my carpets and my window curtains. No. She married the real person who is Roy.
Upatikane nyumbani, sio mtu asiyepatikana ambayo yuko kule nje. Ukimuuliza anasema kwamba huyo ako hapo na runinga hapo kubwa, ako na kochi, nimemnunulia kochi kubwa. Hapana, sio mambo ya kateni pamoja na maua na vigara pamoja na kochi. Alioa mwanamme, sio kochi pamoja na runinga.
Responsibility comes with commitment and hard work.
Uwajibu inakuja na kujukumika na kazi kwa bidii.
Love is expensive.
Upendo ni ya gharama.
I'll not tell my wife that I love her and I cannot give her the flower.
Siwezi mwambia mke wangu nampenda na siwezi mpa maua.
So love goes together with action.
Sasa upendo huenda pamoja na tendo.
Give her flower.
Mpe maua,
Give her everything.
mpe kila kitu.
This is the lady of your youth.
Huyu ndiye mwanamke wa ujana wako.
Makata kikona ni bishop kawuono kadonje kanisa ne wan gi shughuli gi jaoda, dang' awach mana ni timo maber.
Hata ukiniambia leo sitakuja kanisani, nina shughuli na mke wangu, nitakwambia umefanya vyema.
Jaduong' kawuono kadonjo kanisa ne wan gi Christabel ne wachomo mondo odhi one hotel maduong' Naivasha. Abiro wacho ni very good.
Hata ukiniambia leo sitapatikana kanisani kwa sababu tulienda Naivasha, nilimpeleka Christabel aone hoteli kubwa, nitasema vyema.
Treat her very well.
Umshughulikie vizuri.
Tell her, assure her that you are the only mosquito in my net.
Umhakikishie ya kwamba wewe ndiwe mbu tu katika chandarua yangu cha mbu.
You are the only one
Ni wewe peke yako ambayo nimemjua, hamna mwingine tena.
that I've known. No any person. Will you assure her?
Je, utamhakikishia?
What about Christopher?
Je, kuhusu Christabel?
Take full responsibility of this Wuod Nyakach.
Ajibika kikamilifu kwa huyu mwana wa Nyakach.
As a man from Nyakach area, if it is ugali, do it well.
Huyu ni mwanamume kutoka Nyakach. Kama ni ugali, pika vizuri.
Let him eat until he's full.
Umfanye ale ali ashaze.
Don't be a lazy lady who only take the ready-made, the ready-made, the ready-made. We call those things the oven ready-made. Take away, take away, everything, take away every time. No, sometimes you go to the kitchen and do something good. Ask him what he loves.
Usiwe mwanamke mvivu asiyetaka kupika, ambaye anaenda kuchukua tu zile ambazo tayari zimeandaliwa, ambayo inawekwa katika jokofu. Umuulize kile apendacho sana.
Kik ichal mon moko e town ka gin gidhi kiyo nyoyo mochiel e obanda. Gikiyo njugu mochiel. Gin onge chieng' ma gichiedo. Gin gikiyo mana mosechiel ema giting'o ni take away, take away, take away. Nigi mo mang'eny, nigi mo mang'eny. Bede gi thuolo chiele mari koni jaduong' bibil, bibil ka chumbi odonjo.
Usiwe mwanamke mvivu anayeenda kule gengeni anatafuta zile ambazo zimekaangwa, nipe karanga, sijui getheri, unatafuta yale makande yale ambayo wameshapika ndio unaleta. We pia kaa chini, uwe na nafasi upike yako ile nzuri afurahie.
Christabel ladies love the ready-made. Samaki, ready-made. Omena, ready-made. Nyoyo, ready-made. No, sometimes you take full responsibility and you make that food while he is there. That kitchen belongs to you all. And do something great from that kitchen.
Christabel, wanawake wengi wanapenda vitu ambazo wanawake wenzao walishatengeneza kule gengeni, mara iwe githeri, iwe makande, iwe nini, iwe samaki, iwe nyama, kila kitu ni ile tayari ilipikwa. Chukua wajibu kikamilifu, hiyo jikoni ni yako, we pia ujiandalie.
Full responsibility in the kitchen.
Wajibu kamilifu kule jikoni.
Full responsibility in the sitting room.
Wajibu kamilifu sebuleni.
Full responsibility in the bedroom.
Wajibu kamilifu chumbani.
Bedroom, I don't want you to wear as if you are going to kill malaria. With your jacket on a kitanda, I'll bring the, I'll cane you.
Nisikupate katika chumba kama umevaa kama yule anaenda kuua mbu kule nje, eti umevaa hadi ile sweta, umevaa sijui nini, nitakuchapa kiboko.
Hey, that suit must be in the wardrobe.
Jamani, hiyo suti lazima iwekwe kwa kabati ya nguo,
You cannot go with that net to the bed.
na usiende na hiyo neti kwa kitanda.
Even if you are a footballer, you cannot go with Adidas into the bed. No, you take it off.
Hata kama wewe ni mwanandondi hauwezi ukaenda katika uga na ile viatu kubwa, lazima utoe.
Take full responsibility.
Ajibika kikamilifu.
Ute moko ji nindo ka jomoko ng'iyo kocha, iwuo ni jok madhi nego anthrax. Jomoko bende kocha iwuo ni nego Ebola. Jomoko bende kocha iwuo ni nego mosquito mera ji okabore e odno iwuo ni footballers oingo kata Tyson. Tyson bere bere lwakore marwak kata moro matin. Ai.
Nyumba zingine watu wakienda kulala wanalala kama yule Mike Tyson, ambayo mwingine amelala akiangalia huku, mwingine anaangalia huku, na amevaa zile nguo zake zote. Mike Tyson afadhali anavaa ile ndogo.
I refuse those clothes in the bedroom in the name of Jesus.
Nimekataa kuvaa nguo katika chumba kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Amina.
Full responsibility.
Wajibu kamilifu.
Nyocha idonjo ka idonjo kendi e kanisa. Sani koro donjo gi Madam Christabel omako mana badi kama ma ji ng'e ni nunyombo. Because you are the bridegroom within the city, the first one. So enter with her, holding her hands.
Hapo awali ulikuwa unaingia hapa kanisani ukiwa peke yako. Sasa saa hii nataka uwe unaingia kama umemshika mkono Christabel. Umshike mkono hadi watu wajue ya kwamba umeoa.
Mana kaka jomiel ne miel ka ne, uchiedho mane kaka ne joka timo cha, maka ne imiyi practical ways of doing things at home.
Vile wale walikuwa wanakata rumba wakishikana hivi, walikuwa wanakuonyesha jinsi ambavyo inafanywa kule nyumbani.
Amen.
Amina.
Ne ok gimakore kende ni neno miel kichiwo flower.
Sio kushikana tu, mliona vile wanakata rumba wakipeana maua.
Koro odu bende nyaka ukete music moro iwacho ni nyar Muse we wapare kaka nwamiel arus.
Kwa nyumba yenu pia mweke mziki fulani, mkumbuke jinsi ambavyo mlicheza katika harusi.
Arus ok imiel amiela kama nono kae koka idhi ng'icho dala ni to kawuono ni ubiro gi style mane.
Harusi hauchezi tu hivi bure alafu unaenda nyumbani unasema kwamba na leo umekuja na mtindo gani.
Ukete music.
Mnaweka mziki.
Koro ne uchwalo kata Katarino gungfu.
Sasa mnafanya Katarino hii ngumfu.
Mago loso marriage.
Hizo zinatengeneza ndoa.
Ere jok monyuomen kata kipame ne Yesu.
Wangapi walioolewa walio hapa, mpigie Yesu makofi.
But our families are full of tension,
Jamii zetu zina kero.
full of pressure of paying school fees,
Kuna msukumo ya malipo ya karo,
arguments.
mjadala, kujibiana.
People are fighting one another.
Watu wanapigana mmoja kwa mwingine.
People are saying language. Akia gimomiyo nanyuomi. Akia gimomiyo nanyuomi.
Watu wanasema sijui kwa nini nilikuoa.
Those arguments, those fights, today I cancel them in the name of Jesus.
Maneno hayo, vita hizo leo naangamiza kwa jina la Yesu.
I bring peace in our families.
Naleta amani kwa jamii yetu.
I bring tranquility in our families.
Ninaleta utulivu katika ndoa zetu na kibali katika ndoa zetu.
We bring favor in our families. We bring the goodness of the Lord in our families.
Tunaleta uwema wa Bwana katika ndoa zetu.
So Roy and Christabel continue making us happy.
Sasa Roy na Christabel, endeleeni kutufurahisha.
We want to see you.
Tunataka kuwaona.
Even the young people are looking at you.
Hata vijana wanawatazamia.
Yeah, they're looking at you the way you've done it.
Wanawatazamia jinsi mlivyotenda.
You are our marking what? Marking scheme.
Nyinyi ni stakabadhi ya kusaisha.
From today, we will start looking at you.
Kuanzia leo tutaanza kuwatazamia
This young man, look behind you, they are there. If I can mention their names, they are there.
vijana. Angalia nyuma uone hao vijana, sitawataja majina, wako pale.
They are there. Have you seen them?
Umewaona?
You are the marking scheme.
Wewe ndio kisaisho yao.
Christabel, look behind you. Look behind you.
Christabel, angalia nyuma,
See my daughters, beautiful, beautiful.
angalia mabinti zangu warembo.
You are the marking scheme.
Wewe ndio kisaishi.
We look at you. The way you bring up your family in prayer, in the word of God, doing great things, worshiping God together.
Twawatazamia unavyokuza jamii yako katika maombi na katika ibada, mkiabudu kwa pamoja.
We are not here for nothing.
Hatu hapa bure bilasi.
We are here to see you through, and we are praying for you.
Tuko hapa tuone mkipitia yote na tunaombea.
You are also a prayer item to many.
Nanyi ni ombi kwa wengine.
Amen. Let's clap for the bride and the bridegroom. God bless you so much.
Tuwapigie makofi bi na bwana harusi.
Hallelujah.
Amina.
Now we are embarking to the serious business.
Sasa tunaingia katika shughuli halisi.
We want to exchange vows, and before we do that,